Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tukiwa katika Al Huda TV chini ya uongozi wa Al-Ustazi Hamza Mahane, Allah muhifadhi na muendeleze katika kazi zake. Watukufu wa Islamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukistaka ziada rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na swahaba zake na Waislamu wote kwa jumla hadi siku ya Kiyama. Leo nimewajieni na hadithi ya Bwana Mtume ambayo inakuja kutukemea na tabia mbovu mbaya anayoichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala wa huwa tahrimul kibri, na hiyo ni uharamisho, namna Allah na mtume walivyopinga vikali kuhusu kiburi Waislamu. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahu ta'ala. Kutoka kwa Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, anasema amesema Mtume rehma na amani zimwendee kwamba amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndo anasema alkibriyau ridai, kiburi ni joho langu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala adhamatu izari, na ukubwa na utukufu ni kikoi changu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman nazani wahidan minhuma, atakayenivua kimoja katika vitu viwili, kiburi ambao ni joho langu na utukufu na ubabe ambao ni kikoi changu, atakayenivua kimoja mwa viwili, Mwenyezi Mungu anasema kadhaftuhu finnari, nitamtupa motoni. Rawahu Abu Daud, hadithi imepokelewa na Abu Daud. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu ama binadamu haupashi kuwa na kibri. Kwa nini binadamu wewe na kibri? Awaluka nutfatun wa akhiruka jifa, mwanzo wako wa binadamu ni tonya la maji machafu na mwisho wako baada ya kufa ni kuwa mzoga ama kuwa maiti ambayo kwa kweli harufu yake haivumiliki. Kiburi Waislamu ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ule ambaye ana kibri, yoyote ule ambaye ana sifa ya kujinyanyua na kuwadharau watu, aelewe ya kwamba ana matatizo makubwa na amechukua sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wangapi wa kibri zama tunasikia wakina Firauni, wakina Hamani, wakina Karun, leo wako wapi? Wakitajwa tunasema alaihim laanatullah, Mungu awalani. Kwa hiyo haipasi binadamu kuwa na kibri, na binadamu yeye wote mzima ni dhaifu, yeye wote mzima ana mapungufu. Kumbe binadamu hana njia hata moja kuwa na kibri. Haya macho ambayo umebeba unaonea, ukiyafinya anatoka maji. Mwili huyu ukitembea sana, ukikimbia anatoka maji, mdomo unatoka maji, na maji ya mwili wako ni maji ambayo yana harufu chafu. Kumbe binadamu kwa nini uwe na tabia ya kibri hali ya kuwa we mzima, fakuluka aurat, we mzima kuanzia unywele mpaka unyayo ni aibu tupu. Kumbe Muislam jishushe, na Mtume katika hadithi anasema man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, atakaye kuwa na tabia ya kujishusha kwa ajili ya Allah, Mungu atamuinua. Jishushe ili Allah kuinue, la sivyo ukijitukuza ukawa na kibri, Allah atakushusha. Na Allah anasema katika Qur'ani, alaisa fi jahannama mathwal mutakabbirin, je, malipo na sehemu na mafikio ya watu wenye kibri si motoni? Allah tunusuru na kibri na atujalie tusiwe miongoni mwa mutakabbirin na atupe mwisho uliokuwa mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.